Majina naitwa Nasib Mangushi, mwenyekiti wa umoja wa vijana kata ya Mabibo. Leo tupo katika viwanja vya Las Vegas hapa kwa ajili ya kutoa semina kwa vijana wenzetu ya kisheria, lakini tukishirikiana na baadhi ya taasisi mbalimbali NHIF, CRDB, jeshi la polisi pamoja na taasisi ya Nguvu ya Umma. Lengo la semina hii kwamba vijana kwanza watambue kwamba jeshi la polisi si adui wa kijana, lakini vijana watambue jinsi gani wanaweza kukata bima za afya, lakini vijana pia watambue jinsi gani wanaweza kufungua akaunti katika benki ya CRDB, lakini vijana pia watambue kwamba jeshi la polisi sio adui zao. Hivyo basi tukaona sisi vijana wa kata Mabibo tuna haja ya kuitisha kongamano kama hili ili mradi vijana wapate semina elekezi ya kuwa polisi sio adui ya kijana, kwamba waelewe polisi sio maadui zetu, na wao wanapopata tatizo wakimbilie katika jeshi la polisi.
Mimi kwa majina naitwa Goodluck August, mimi ni mjumbe mwakilishi kutoka jumuiya ya wazazi ya CCM kata Mabibo kwenda kwenye jumuiya ya umoja wa vijana UVCCM kata ya Mabibo. Siku ya leo tarehe 4 mwezi huu wa 3 mwaka 2023 tuko hapa kwenye viwanja vya Las Vegas Mabibo, karibu kabisa na soko letu, tukiwa na dhima kubwa moja tu ya kuwafikishia vijana pamoja na wananchi wa hapa kuwaambia kwamba polisi si adui ya vijana. Lakini pia mimi kama mwakilishi kutoka jumuiya ya wazazi nina wajibu wa kusimamia mazingira, elimu pamoja na maadili. Basi kwa kuweka mahusiano mazuri baina ya vyombo mbalimbali na taasisi mbalimbali za serikali pamoja na jamii, pia vijana, inaongeza chachu ya kuhakikisha tunasimamia maadili na utendaji katika jamii. Lakini pia siku hii ya leo kuna taasisi mbalimbali zimejitokeza hapa kuja kutuunga mkono, lakini pia kuja kutoa elimu mbalimbali kwa ajili ya vijana wetu pamoja na wananchi hapa ili wapate huduma. Wako watu wa CRDB hapa, wako watu wa RITA vizazi na vifo hawa, lakini pia wako watu wa sheria hapa wanatoa misaada mbalimbali kuhakikisha basi vijana wetu pamoja na wananchi wanapata kile kinachotakiwa. Na labda nitoe rai kwa taifa zima kwa ujumla kutoka kata Mabibo, tunasema vile vikundi vya kihalifu na wale watu ambao wana malengo mabaya na taifa letu, ni wakati sasa wa kubadilika na kufanya vitu kwa uhakika ili kuhakikisha tunaipata jamii ambayo tumekuwa tukiitamani wakati mwingi na muda mrefu, ili basi Tanzania iwe mahali sahihi na mahali salama zaidi kwa ajili ya kuishi.
Kwa majina naitwa Nasi Habibu Kinyogoli, ni mwenyekiti wa CCM wa kata hii ya Mabibo. Tupo hapa katika viwanja vya Las Vegas kwa ajili ya kuwapa semina vijana wetu wa ndani ya kata yetu. Semina hii imeandaliwa na Umoja wa Vijana kata ya Mabibo wakishirikiana na taasisi ya Nguvu ya Umma. Wameweza kutuletea makampuni mbalimbali ya kijamii ambayo wamekuja kutoa elimu kwa vijana wenzao. Wamekuja, kuna jeshi la polisi hapa, wamekuja kutoa elimu ya kuwapa vijana kwamba polisi sio adui wa kijana. Polisi ni raia kama raia mwingine, pamoja yeye ana jukumu la kutulinda sisi raia wao, wakiwepo nao vijana. Lakini wamekuja kuwatoa hofu kwa maana ya kwamba wasiwaogope. Lakini polisi hao wametupa elimu ya ukatili wa jinsia, tumepata elimu ya kutosha. Lakini kuna taasisi mbalimbali ambayo kuna CRDB benki, kuna UTT AMI ambayo imekuja kuwafundisha vijana wetu jinsi ya kuwekeza hisa. Lakini pia kuna watu wa BRELA ambao wamekuja kwa ajili ya kuwafungulisha vikundi, kuwapa elimu vijana wetu ili wafungue vikundi na kuweza kuvisajili. Lakini kuna wanasheria mbalimbali wako hapa kwa ajili ya kutoa elimu ya msaada wa kisheria ambayo kama kuna mtu ana tatizo lolote anaweza akasaidiwa na wanasheria wako hapa. Kwa hiyo tunawashukuru sana vijana wetu wa Umoja wa Vijana kata ya Mabibo kwa kuweza kuwa na idea kama hii na kuweza kuja kutoa elimu kwa vijana wenzao wa mtaani katika jamii yao hii ya Mabibo. Kwa hiyo tunawashukuru sana, jambo limefanikiwa, vijana wengi wamejitokeza, wananchi wengine pia wengi wamejitokeza, tumepata elimu kwa pamoja, tunashukuru.
Kwa majina naitwa Helda Martin Kambanga, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mabibo. Leo hii tarehe 4 mwezi wa 3 tumeshiriki katika kongamano ambalo limeandaliwa na Umoja wa Vijana kata ya Mabibo, wakihamasisha wananchi katika kutambua mambo kadha wa kadha.
Lakini leo hii pia tumeshuhudia jeshi la polisi wakiweza kutoa elimu kwa wananchi, wakiwatoa wasiwasi juu ya kwamba polisi wao ni rafiki wa wananchi, kwa sababu muda na saa yote wako tayari katika kuwatumikia na kutatua matatizo yao, alimradi tu usivunje sheria za nchi. Lakini pia wamekuja watu wa CRDB benki kwa maana ya kuwapa elimu wananchi juu ya kuweza kuweka akiba zao na kuweza kutatua matatizo yao. Lakini wamekuja shirika la UTT na pia wamekuja kuwaelimisha wananchi wetu katika hatua za kujiunga vikundi ili kuweza kujiimarisha katika ujasiriamali. Lakini wamekuja watu wa RITA wakiwaeleza wananchi na kuwakumbusha kwamba ni muhimu sana kila mwananchi akaweza kupata cheti cha kuzaliwa ama cheti cha kifo. Lakini pia wamekuja watu wa msaada wa kisheria. Hivyo basi wananchi wameweza kufaidika kwa maana wamepata elimu na kutambua ya kwamba basi wanapopata matatizo mbalimbali aidha ya kuonewa au kufanyiwa ndivyo sivyo, basi wanaweza wakaona wanasheria wakaweza kutatua matatizo yao. Asante.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.